Msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 27 Agosti mwaka 2022 majira ya jioni ataongoza mkutano wa baraza la makardinali na kuwasimika makardinali wapya 21 walioteuliwa tarehe 29 Mei 2022. Makardinali pia watawapigia kura wenye heri wafuatao wanaotarajiwa kutangazwa na kuwekwa kwenye orodha ya watakatifu wa Kanisa Katoliki. Hao ni Padri Giovanni Battista Scalabrini aliyetangazwa kuwa mwenye heri na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 9 Novemba mwaka 1997. Alizaliwa tarehe 8 Julai mwaka 1839 na hatimaye kufariki dunia tarehe mosi Juni mwaka 1905. Alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Piacenza Bobbio nchini Italia na mwanzilishi wa mashirika ya wamisionari wa Mtakatifu Carlo Borromeo maarufu kama Waskabrini, na pia ni mwasisi wa taasisi ya waamini walei Waskabrini iliyoanzishwa kunako mwaka 1961 pamoja na mwenye heri Artemide Zatti, bruda wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco aliyezaliwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1880 nchini Italia, akafariki dunia tarehe 15 Machi mwaka 1951 huko Viedma nchini Argentina. Utakatifu wake unapata chimbuko lake katika huduma kwa maskini kwa kuongoza hospitali na duka la dawa kwa ajili ya maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii kwa muda wa miaka 40. Tarehe 14 Aprili mwaka 2002 akatangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa ni mwenye heri. Itakumbukwa kwamba huu ni mkutano wa 8 wa baraza la makardinali kuongozwa na Baba Mtakatifu Francisko tangu alipochaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki kunako mwaka 2013. Kati ya makardinali wateule ni Arthur Roche, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti za Kanisa, Askofu Mkuu Lazaro Yu Hengseke, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa kwa ajili ya Wakleri, pamoja na Fernando Verges Alzaga, rais wa Tume ya Kipapa kwa ajili ya Mji na Serikali ya Vatikani. Askofu Peter Okpaleke wa jimbo la Ekwulobia anayetoka eneo la mashariki mwa Nigeria, ambaye historia ya maisha na utume wake kama askofu imewaacha wengi wakiwa wamepigwa bumbuazi. Hakuna tija wala mashiko wala mvuto katika kuendekeza ukabila ndani ya kanisa. Kutoka Afrika tunaye pia Kardinali mteule Richard Kuiya Baawobr, askofu wa jimbo Katoliki la Wa nchini Ghana, ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa rais wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar, yaani SECAM. Baba Mtakatifu Francisko Jumapili tarehe 28 Agosti mwaka 2022 atazindua rasmi maadhimisho ya mwaka wa 728 wa huruma ya Papa Celestini wa Tano kwa kukazia umuhimu wa Mama Kanisa kuendelea kujikita katika huruma na matumaini kwa watu waliovunjika na kupondeka moyo ili waonje tena upendo wa Baba wa milele. Jumatatu tarehe 29 na Jumanne tarehe 30 Agosti mwaka 2022 ataongoza mkutano wa Baraza la Makardinali ili kufanya tafakari ya kina kuhusu katiba mpya ya kitume inayojulikana kwa lugha ya Kilatini Praedicate Evangelium, yaani hubirini Injili, juu ya sekretarieti kuu na huduma yake kwa kanisa na kwa ulimwengu. Katiba hii mpya imeanza kutumika rasmi tarehe 5 Juni mwaka 2022, sherehe ya Pentekoste, na hivyo kuchukua nafasi ya katiba ya kitume Pastor Bonus ya tarehe 28 Juni mwaka 1988 iliyoanza kutumika rasmi tarehe mosi Machi mwaka 1989. Jumanne tarehe 30 Agosti mwaka 2022 majira ya saa 11:30 kwa saa za Ulaya, Baba Mtakatifu Francisko ataongoza ibada ya misa takatifu akishirikiana makardinali wapya 21 pamoja na baraza la makardinali. Kutangaza na kushuhudia Injili ni dhamana na utume ambao Kristo Yesu amewakabidhi mitume wake. Huu ni utume wa kwanza unaopaswa kutekelezwa na Mama Kanisa kwa kila mtu na kwa ulimwengu mzima katika ujumla wake. Utume huu unatekelezwa kikamilifu na Mama Kanisa anapotangaza na kushuhudia Injili ya upendo inayomwilishwa katika huduma makini kwa binadamu wote kiroho na kimwili. Upendeleo wa pekee ni kwa maskini, wagonjwa na wadhaifu ndani ya jamii. Katika muktadha huu, kanisa linapaswa kujikita katika uongofu wa kimisionari kwa kuwa ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Kanisa lijitambue na kueleweka kuwa ni fumbo la ushirika unaomwilishwa katika dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa.
Katiba hii mpya ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Baraza la Makardinali katika mikutano yake elekezi kabla ya uchaguzi wa halifa wa Mtakatifu Petro uliofanyika kunako mwaka 2013. Haya ni matunda ya kazi kubwa iliyotekelezwa na Baraza la Makardinali washauri kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2013 hadi Februari mwaka 2022 na hatimaye kuchapishwa rasmi tarehe 19 Machi 2022 chini ya uongozi wa Baba Mtakatifu Francisko, bila kusahau mchango uliotolewa na makanisa mahalia kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Katiba hii mpya kwa sasa inatekeleza mabadiliko makubwa yanayofanyiwa kazi na Baba Mtakatifu Francisko tangu alipochaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki. Kuna baadhi ya mabaraza ya kipapa yameunganishwa ili kuongeza tija, ubora na ufanisi katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji msingi ya binadamu sanjari na kuunda mabaraza mapya ya kipapa. Sekretarieti kuu ya Vatikani inayojulikana kama Curia Romana inaundwa na sekretarieti ya mji wa Vatikani, mabaraza ya kipapa na ofisi mbalimbali zenye haki sawa katika utendaji wake. Baraza la Kipapa la Huduma ya Upendo lililokuwa linajulikana kama Apostolic Elemosineria, yaani idara ya sadaka ya kitume, limeanzishwa ili kutoa kipaumbele cha kwanza kwa matendo ya huruma kiroho na kimwili yanayotekelezwa na halifa wa Mtakatifu Petro sehemu mbalimbali za dunia.
Tunakuomba Kristu, uliyejenga kanisa lako juu ya mwamba, juu ya msingi wa mitume, uimarishe na kuidumisha imani ya kanisa lako, na umuimarishe huyo anayeongoza.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katiba mpya ya kitume Hubirini Injili inayagawanya mabaraza ya kipapa katika makundi makuu matatu: baraza la kipapa kwa ajili ya uinjilishaji, baraza la kipapa kwa ajili ya mafundisho tanzu ya kanisa, baraza la kipapa kwa ajili ya huduma ya upendo. Mabadiliko mengine makubwa ni kuhusu tume ya kipapa kwa ajili ya ulinzi kwa watoto wadogo dhidi ya nyanyaso za kijinsia ambayo kwa sasa itakuwa chini ya Baraza la Kipapa la Mafundisho Tanzu ya Kanisa na itaendelea kutekeleza dhamana na wajibu wake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zake, pamoja na kuwa na rais na katibu wake. Sehemu kubwa ya katiba ya kitume ya Praedicate Evangelium inajikita katika sheria, kanuni na taratibu, na kwamba kila Mkristo kwa ubatizo wake ni mtume misionari, anaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Ni katika muktadha huu hata waamini walei wenye sifa zinazohitajika wanaweza kuteuliwa kuchukua nafasi za uongozi kwenye sekretarieti kukadiria mamlaka aliyokabidhiwa halifa wa Mtakatifu Petro. Katiba ya kitume inabainisha vigezo vinavyopaswa kuzingatiwa ili Mkristo aweze kuteuliwa kutoa huduma katika Curia Romana. Hii ni huduma kwa ajili ya halifa wa Mtakatifu Petro inayomwajibisha mwamini kujenga na kudumisha ushirika sanjari na kutoa huduma kwa utume wa maaskofu, makanisa mahalia, mabaraza ya maaskofu na miundo mbinu ya makanisa ya Mashariki. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa inapewa kipaumbele cha pekee. Sekretarieti kuu ya Vatikani sanjari na dhana ya mtume misionari ni hata kwa wale ambao wameteuliwa kufanya kazi kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani. Haya ni mambo makuu mawili yanayopaswa kuendelea kumwilishwa mitarafu katiba ya kitume ya Praedicate Evangelium. Hawa ni waamini wanaopaswa kuwa na tasawufi imara, maadili, ujuzi na weledi, wenye uwezo wa kushirikiana, na kwamba uteuzi wa wafanyakazi wa sekretarieti kuu ni utambulisho wa ukatoliki wa kanisa na kwamba hauna budi kujidhihirisha bila shaka yoyote. Wakleri na watawa wataweza kutoa huduma yao kwa muda wa miaka 5 na mkataba huu unaweza kurudiwa tena katika kipindi cha miaka 5. Baada ya hapo, muhusika atapaswa kufunga vilago na kurejea jimboni au shirikani mwake. Katiba hii mpya inaweka mkazo kwamba hii ni sekretarieti ya kipapa. Kumbe kuna uwezekano mkubwa kwa wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani kuhamishiwa kutoka idara moja kwenda idara nyingine kadiri ya mahitaji na ufafanuzi kutoka kwenye sekretarieti ya uchumi au maelekezo yatakayotolewa na msimamizi wa urithi wa mali ya Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mkutano wa makardinali kuanzia tarehe 27 hadi tarehe 30 Agosti mwaka 2022 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa kwa mapozi.
Yesu akamwambia Simoni Petro, weka mpaka baharini, mkazishushe nyavu zenu, mpate kuvua samaki. Simoni akamjibu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Bwana wetu, sisi tumechapa kazi usiku wote, hatukufanikiwa. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu, nitazishusha neno lako, nitazishusha nyavu. Walipozishusha nyavu zao, walipata samaki wengi, na nyavu zao zikaanza kukatika. Hakuna, hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna, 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 hakuna kinachoshindikana.